Kila siku ya Ijumaa roho za watu wetu waliotangulia mbele za haki zinakuja kwenye mbingu ya dunia, bihadhai durihim wa buyutihim, la ilaha illa Allah. Roho hizo zinakuwa sehemu gani? Usawa wa nyumba walizokuwa wanaishi na sehemu walizokuwa wanaishi, ndiyo roho zinapokuja kila usiku wa Ijumaa. Roho zile zinapofika, zinapokuwa usawa wa majumba waliokuwa wanaishi, roho zile zinasema hivi: yunadi kullu wahidin minhum bisautin hazin, kila mmoja anaita kwa sauti ya huzni, kila mmoja anaita kwa sauti inayotia huzuni. Inasemaje sauti hiyo? Bakin, wakiwa wanalia, wanasemaje? Ya ahli, enyi familia yangu, wa ya wuldi, na enyi wanangu, wa ya abi, ewe baba yangu, wa ya ummi, ewe mama, wa akribai, dada zangu, wadogo zangu, utufu alaina yarhamukumullah, tuoneeni huruma, Mungu awahurumie. Billadhi kana fi aidina, kwa yale ambayo tulikuwa tunayo leo hatuko nayo. Walwailu walhisabu alaina, sisi hapa tulipo hatuna lolote, ni kulia na huzni na kuhisabiwa na kuulizwa. Roho ya baba yako aliyotangulia mbele za haki inakuja kwenye usawa wa nyumba yako, roho ya mama yako, roho ya watu wetu waliotangulia mbele za haki. Walhisabu alaina walmanfaatu lighairina, anayenufaika na vyote tulivyokuwa tunavimiliki sio sisi tena. Jamani, tuhurumianeni, sisi hatuna lolote. Wayunadi kullu wahidin minhum ila aqribaih, kila mmoja anamuita mtu wake wa karibu, fulani fulani, nionee huruma, fulani, kama una chochote tupe. Utufu alaina bidirhamin, tuoneane huruma hata kwa dirhamu moja, hata kwa shilingi moja, au raghifin, au tuoneane huruma hata kwa kipande cha mkate, mkitoe sadaka kwa ajili yetu. Maneno hayo ya roho ya baba, maneno hayo ya roho ya mama na wale wote waliotangulia mbele za haki. Irhamu man fil ard, wahurumianeni, wahurumieni. Au bikiswatin yaksukumullahu min libasi ljanna, au tuoneane huruma hata kwa vazi, hata kwa nguo, hata kwa mtumba. Nendeni mkatoe sadaka mtumba ili thawabu ziweze kutufikia. Thumma baka nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposema maneno haya alishindwa kuvumilia, Mtume alishindwa kutahamali, Mtume akawa analia, Mtume akawa anatoa machozi kwamba kumbe maiti wetu huwa wanakuja kwenye majumba yetu, usawa wa majumba yetu, na wanaomba kama vile ombaomba unaowaona barabara, kama vile ombaomba unaowaona barabarani wakiomba. Thumma baka nabiyu sallallahu alayhi wa alihi, Mtume akalia, wabakina maahu, masahaba wakalia pamoja na Mtume. Falam yastati nabiyu an yatakallam, Mtume akashindwa kuendelea kuzungumza, min kithrati bukai, kwa sababu ya kulia kwake. Thumma qal, alafu Mtume akasema, ulaika ikhwanukum fi din, hao ni ndugu zenu katika dini, wametangulia, hawapo tena duniani. Ikhwanukum fi din fasaru turaban ramima, wamekuwa mchanga. Baada sururi wa naim, baada ya kuwa mlikuwa mnaishi nao vizuri, mnacheka nao, mnafurahika nao. Fayunaduna bilwaili wathubur, Lakini leo wanalia na wanataka msaada. Yaquluna ya wailana lau anfaqna ma kana fi aidina fi taati llahi wa ridaih, tunatamani tungekuwa chote tunachokimiliki tukakitoa kwa ajili ya kumridhisha Mungu. Ma kunna nahtaju ilaikum, tulikuwa hatuwahitaji nyinyi. Fayarjiuna bihasratin wa nadama, roho zile zinarudi, marhumina wale wanarudi kwa kusikitika na kwa kujuta, kwa sababu hakupewa chochote. Wayunaduna asri'u sadaqata al-amwat, na wanasema jamani, waliotangulia mbele za haki, fanyeni haraka, muwatolee zawadi, muwatolee sadaka, muwafanyie dua.